إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla fi'ula, faqad faza almuttaqun. Ayuha almu'minun, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi una khasais wa sifat. Huu mwezi unatofautiana na miezi mingine, la siyaman ni mwezi ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kana idha dakhala Ramadhan, ilikuwa ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan anakuwa ajwadun nas, anakuwa ni mkarimu zaidi kuliko miezi mingine, bali umefananishwa ukarimu wake Mtume wa Mwenyezi Mungu ajwadun nas min rihil mursala, anakuwa karimu hata kuliko upepo ambao unaotawanya mbegu. Mwezi huu ni mwezi wa ihsani wal birr, ihsani lil fuqara wal muhtajin. Funga isiwe ibada hii haikufungwa na huruma. Ni mwezi wa it'amu at-ta'am wa i'anati al-muhtajin min al-fuqara wal masakin. Imekuja hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam sala as-sahaba man minkum al-yawma asbaha sa'iman, nani leo kaamka amefunga? Faqala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Abu Bakar akasema mimi hapa mtume wa Mwenyezi Mungu nimeamka nimefunga. Faqala sallallahu alayhi wasallam man minkum al-yawma at'ama miskinan, nani leo katoa sadaka kumpa maskini? Faqala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Abu Bakar akasema mimi hapa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam man minkum al-yawma aada maridan, nani leo katembelea mgonjwa? Qala Abu Bakar ana ya Rasulullah, mimi hapa mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam man minkum al-yawma shay'a janaza, nani leo katembelea kenda kumzika ndugu yake? Qala Abu Bakar ana ya Rasulullah. Mambo manne kila mtume akiuliza anasema Abu Bakar mimi nimefanya ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam mattamana fi imrin ila dakhala aljanna, mambo manne haya hayakusanyiki kwa mtu isipokuwa ataingia peponi. Asiyam wal it'am wa i'adati almarid wa tashyi'il janaza. Funga, kutoa sadaka, kumtembelea mgonjwa na vile vile kwenda kufanya kumpeleka ndugu yako kwenye makaburi, kwenda kutekeleza wajibu ambao tumeamrishwa na sheria ya Uislamu. Bimaana funga yatakiwa isiwe ni funga ambayo haina huduma ya jamii. Funga ni taatuful ijtimai, ionekane huruma ya jamii ya Waislamu wote. Tukifurahi tufurahi wote. Na katika malengo ya funga, wale ambao wasiojua njaa watambue wale wenye kuhitaji kwamba ndiyo maisha yao, mlo mmoja au wakati mwingine analala bila ya kula. Watambulishwe wenye uwezo, wawe ni wepesi wa kuwasaidia wenye kuhitaji. Kuna masali yaliwaliza masheikh. Moja katika baadhi buldani almuslimin kumeingia vita, ikawa watu wa eneo lile hawana chakula na wameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyekuwa amepata majeraha atakufa na majeraha na dawa, ambaye ni mzima anakufa kwa sababu ya njaa, hamna chakula. Hakuna aliyeweza kutoa maswali haya isipokuwa ni ashabul ilam, watu wa habari. Sababu kwenye vita wanaingia watu wawili hao, jeshi na watu wa habari, kuchukua yale matukio. Watu wa habari wanaulizwa na Waislamu wa eneo lile, waulizeni mashekhe, hivi inasihi funga ya mtu ambaye alifunga mpaka magharibi hakupata kula, asubuhi ya pili inajuzu aamke na funga? Hili swali liliwaliza baadhi ya mashekhe wengi wenye huruma na jamii. Hivi tunavyokula tukashiba na mpaka vyakula tukavimwaga, kuna idadi ya watu kumbe wanafunga mpaka magharibi hana chakula, anauliza swali, je, inajuzu afunge siku ya pili asije akafa? Watukufu wa Islamu, ni mambo ya maajabu ikiwa funga yetu ni funga ambayo ihsani haiendi kwa wahitaji. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipokuwa ni ajwadun nas, ilikuwa ni darsi kwa Waislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wawe wakarimu kuliko miezi mingine. Bal qala alayhi salatu wassalam, abghuni dhu'afaakum fa innama tunsaruna wa turzaquna bidhu'afaikum, patilizeni wanyonge wenu, patilizeni watu wenye kuhitaji. Fa innama tunsaruna wa turzaquna bidhu'afaikum, mnapewa nusra na Allah, mnaruzukiwa mali mpaka mkalimbikiza kwenye mabenki kwa sababu ya kuwasaidia wanyonge. Muislamu atakiwa litambue hili. Bali katika baadhi ya qasas na ajiba, kuna mmoja katika salafu salih, mmejitahidi kumtafutia mwenzake sijampata, anaitwa Hammad bin Suleiman rahimahullah. Kana idha dakhala Ramadhan, ilikuwa ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yut'imu 50 nafsan, nyumbani kwake kuna watu 50 wanafuturu mwezi mzima. Lakini sio hilo tu, wakana idha dakhala al-Eid, ilikuwa ikiingia mwezi wa mtukufu wa Shawwal, Idi kwa Waislamu wana furaha, yuksihim thawban thawban, anawavisha wote nguo nguo, kila mmoja na familia yake. Watu 50 hawa na familia zao huwapa nguo moja moja kwa ajili ya furaha ya Idi. Thumma yutihim maunatil Eid, kisha anawapa fedha za kuwasaidia siku ya Idi, matumizi mengine. Nasemekana ilikuwa akiwapa 100,000. 100,000 ya zama hizo, ukinipa sasa hivi umenipa hela nyingi. It'am walkaswa wa maunatul Eid. Hammad bin Suleiman rahimahullah, wako wapi wajukuu zake waliobaki Mwenyezi Mungu aliowapa mali, alafu wakasahau wenye kuhitaji. Qala Allahu Ta'ala, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Watukufu wa Islamu, hawa ilikuwa wakiwalisha watu, wakiwalisha maskini na mayatima na mateka, na wakiwaambia twakulisheni, twatafuta radhi za Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji malipo kwenu wala hatuhitaji kushukuriwa. Ukiisoma hii sura utakwenda kukumbana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hakuhitaji shukurani kwa watu, hawakuhitaji sifa kwa watu. Allah alipotaja malipo yao aliambia inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Maadamu hamkushukuriwa na watu, hamkupata malipo kwa watu, inna hadha, haya yote tulikupeni nyinyi, kana lakum jazaan, haya ndiyo malipo yenu, wa kana sa'yukum mashkura, na matendo yenu yameshukuriwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana sa'yukum mashkura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bi takrim. Thumma salatu wassalamu ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwani watukufu wa Islam, ibada ya kulisha chakula, kusaidia wanyonge ni ibada inaonyesha ni ibada nzito kubwa. Ndani ya Qur'ani kila ukiona sehemu umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili umfurahishe unaambiwa ulishe. Maeneo mengi ya Qur'ani yametawala kulisha. Kafara nyingi ni za kulisha. Tukisoma aya za Qur'ani tunakuta mtu ambaye ameshindwa kujizuia na tendo la ndoa mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, akaweza kulifanya tendo hili mchana na mkewe, moja wapo ili Mwenyezi Mungu amridhishe asamehewe ni it'am 60 miskina, alishe maskini 60 ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tukifunga sehemu ya mwisho ili usamehewe makosa ya mwezi mzima, al-laghawi warafath, waambiwa utoe kilo 2.5, kilo 2.25 wanavyosema baadhi ya wanazuoni. Mchele kilo 2.25, kilo 2.5, hizi ziwe ni sababu ya kufuta makosa yako ya mwezi mzima. Ni dalili ibada ya kulisha ina malipo makubwa. Lakini kama si hivyo, ungehitaji gunia 2 mpaka 3 ili ufute makosa ya mwezi mzima. Lakini kilo 2.5 tu. Una mangapi umeyafanya, lakini kilo 2.5, kilo 2.25 zinaondosha madhambi ya mwezi mzima. Ni dalili kwamba ibada ya kulisha ina malipo makubwa sana. Aliye hapa kafara yake alishe maskini, min awsati ma tut'imuna ahlikum, ualishe maskini chakula kile wanasema min awsati min akhyari au min ajali, chakula cha kati na kati, au wanasema awsati maana bora zaidi, ili mradi kwamba uondoshe chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia hii khutba. Ubakhili wa Waislamu, kuna baadhi ya ndugu zetu tawatesa kwa kuwadhania vibaya. Wanafunga, ikifika jioni wanajikunyata na watoto wao, hawana cha kufutari. Wewe wafutari mpaka wamwaga. Mustafa Lutfi al-Manfaluti, mwandishi al-adibu al-lughawi, kwenye kitabu chake An-Nadharat kaandika kisa cha ajabu sana. Mwanamke mmoja ambaye alikwenda kutwa amekufa juu ya milima. Madaktari walipokumpima yule mwanamke wakamkuta amekufa kwa sababu ya maradhi ya njaa.
Vipimo vyote vinaonyesha huyu amekufa kwa sababu ya njaa. Manfaluti alizungumza maneno, wallahi aliniliza kipindi hicho kanasoma kisa hichi kwenye kitabu chake Nadharat. Anasema hivi, Misri maduka ya mikate yamekwisha. Hivi Misri hakuna kiumbe ambaye mwenye huruma kwamba alimuona huyu? Hivi mpaka huyu kwenda kufa kule kwenye mlima kulikuwa kuna maana gani? Kumbe ana njaa. Lakini mwisho akasema inawezekana alisimama, Waislamu wakampita, wakajifanya kama vile hahitaji, kama vile hawamjui, mpaka mwisho asema sioni alaka ya kifo chake kwenye milima, isipokuwa aliona mawe yana huruma zaidi kuliko binadamu. Akaona aende akafe kule milimani, wanadamu hawana huruma. Akenda akafa milimani. Hichi ni kisa cha ajabu ambacho amekinukuu, azungumzia baadhi ya mji katika miji ya Waislamu, kisa cha mwanamke aliyekufa kwenye milima. Lakini malizie hutuba na kisa kingine cha ajabu, na nilikuwa sipendi kukitaja, lakini nalazimika kutokana na hali za Waislamu wale Mwenyezi Mungu aliyokupa mali na wala sio ya kwako. Kakupa Mwenyezi Mungu sio kwa ujanja, kakupa uitawanye uwasaidie ndugu zako. Kisa cha kushangaza, ahadu min alkhutaba, ahadu min a'immati almasajid, mmoja katika maimamu wa misikiti anatoa khutba ya kwanza, khutba ya pili na mshinda, anakaa chini, hakuwahi kukaa, akaanguka. Watu wakamilisha sala, akabebwa akapelekwa hospitali. Najua hospitali aliyopelekwa, najua dokta aliyompima. Shekhe apimwa, vipimo vinaonyesha alikuwa na njaa, mfumo wake wa chakula hakuna kitu. Aina antum ayuha almuslimun? Ikiwa viongozi wenu wanaanguka misikitini kwa sababu ya njaa, aina antum? Jambo la ajabu, mtu nyuma yake kuna idadi ya watu alafu anakuja kuanguka. Ziko wapi nyoyo zenu? Imam aonekana hana maradhi yoyote, baada hapo alipelekwa maotpoti, anakula, jioni anatolewa. Sasa kama huyu yuko hivi, watoto wake na wakeza nyumbani wakoje? Tukufu wa Uislamu, siwaonee huruma, nawaambia Allah akatupa elimu tuwatawanyia, na hii Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, mwatakiwa muwape wale wenye kuhitaji, na wallahi Allah atakwenda kukuadhibuni. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ilikuwa akiwa amefunga au hakufunga, chakula chake ilikuwa hali mpaka atafute watu, bali mpaka ilikuwa sema anatembea kilomita 2 kutafuta watu wa kula naye. Nabiullah Ibrahim mpaka akaitwa baba wa wageni, Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tuacheni uroho wa kulimbikiza, tuwasaidie ndugu zetu. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanafunga, wakati mwingine mpaka mtu anashindwa kufunga kila siku kwa sababu siku apata, kuna siku hapati, anaamka ashindwa kufunga, anafungua. Na maswali haya tumeshayapata. Haya ni kuonyesha kwamba tuna haja kubwa, nafsi zetu tuzirudie na tuone kwamba tuna haja ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Na kuna wengine wanaoomba, jamani, sio omba omba, sio tabia zao, lakini ni hali imewapelekea hivyo kwa hikma ya Allah. Akupe wewe umsaidie yule. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bisalati wa bada bin faqala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.